Unaendeleaje? Karibu tuzungumze na semaji la CAF, semaji la mabingwa. Kabla ya hapo nikujuze habari njema kutoka kwa Kifo S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, na Mapembe Lokago, mabingwa ya kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa kwetu Bongo. Lakini pia ninayo habari kutoka kwa Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi imara na bora kabisa maradufu, wanapatikana pale Buguruni Chama, mabati, nondo, mbao na vitu kadha wa kadha, ndivyo ambavyo wanadili navyo. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Karibu tuzungumze na semaji. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ijumaa nzito hiyo, umeivalia kanzu semaji na kofia, mambo safi.
Ijumaa ni siku tukufu, ni siku nzito, kwa hiyo lazima utoke nadhif, alislam nadhif, fatanadhaf. Kwa hiyo
Basi jitakasisheni, basi jisafisheni, fatanadhafu.
Uislamu ni usafi, basi jitakaseni, jisafisheni. Kwa hiyo lazima uwe maridadi. Ni siku yetu leo, ni siku ya Eid, yani Ijumaa ni siku ya sikukuu.
Sawa, semaji, niambie, imetoka tamko kutoka CAF, wanasema kwamba ikifika June 30 basi vilabu vinavyoshiriki michuano hiyo ya kimataifa viweze kuwasilisha majina. Nikikutajia kimataifa unafurahi kidogo. Viweze kuwasilisha majina yoyote ya wachezaji ambao watashiriki huko. Hamjatangaza hata usajili mmoja, semaji. Tuzungumze kuhusu haya.
Mashindano ya CAF yanaanza mwezi wa 8, na kuna timu itashiriki mwezi wa 8 mashindano ya CAF na itatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Kwa hiyo tuje kwenye swali lako la msingi. Yes, taarifa hiyo tumeiona, lakini hatuna mashaka hata kidogo. Tunachokifanya hivi sasa tunasubiri kocha mpya aje, na labda nikupe taarifa mpya kupitia Mpenja TV huo wa kwanza kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa Simba Sports Club. Awali tulitoa taarifa ya kwamba makocha zaidi ya 100 wametuma CV zao za kuomba kazi Simba. Tukafanya mchujo awali zikabaki 40. Tumefanya mchujo mwingine tena zimebaki CV 10, na sasa ninavyozungumza na wewe ni kwamba tumeshaanza kuwafanyia interview makocha wanne kati ya hao 10, na hadi kufika katikati ya mwezi huu tutamtangaza kocha mpya wa Simba. Dhamira yetu, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kocha mpya anakuja na tunamkabidhi timu, aitazame timu kwa mechi 3 ama 2 za mwisho, ili na yeye awe na neno la kuongeza kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano.
Kocha huyu atahusika katika usajili, kwa maana yeye atapendekeza wachezaji ambao wanahitaji ama atawakuta kama ilivyokuwa kwa Pablo Franco Martin.
Dhamira yetu ni kocha ashiriki moja kwa moja kwenye usajili. Tunachokitaka safari hii ni kumkabidhi kocha timu, kummilikisha kocha timu. Kwa hiyo atakuja, atawashuhudia wale ambao waliopo, atatoa maoni yake na vile vile atapendekeza watu ambao wanawahitaji yeye, na wanaopatikana tutawaleta. Baada hapo tunamkabidhi timu, anakwenda nayo pre-season, anafanya pre-season. Akitoka hapa anakuja kwenye mechi ya ngao ya hisani. Tukitoka hapo tunaingia Simba Day, ngao ya hisani, alafu tunakwenda kwenye kusaka ubingwa wetu wa ligi kuu msimu ujao.
Ukitaja neno Simba Day, kipi kipo kichwani semaji?
Kuna mabalaa makubwa tumeyapanga, tutakwenda kufanya safari hii, itakuwa ni bab kubwa sana. Kwa hiyo wanasimba wakae mkao wa kutulia, tunakwenda kuwafanyia tamasha la hadhi ya kimataifa, tamasha kubwa kweli kweli, ambalo kila mwanasimba ataondoka siku hiyo uwanjani akiwa ametabasamu, amefurahi, ameridhika kweli kweli.
Timu iko wapi? Wachezaji wako wapi sasa hivi?
Kikosi hivi sasa kimerejea kambini rasmi hii leo tarehe 10. Wale wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wamerejea kambini na wanajiunga na wenzao, na rasmi tunaanza maandalizi ya kuelekea kumalizia mechi zetu 5 za mwisho.
Wanasimba wanatamani kusikia kauli yako semaji, mechi hizi tano za mwisho wafanye nini? Wengine wanaendaga uwanjani kwa sababu ya matokeo. Safari hii ubingwa unaweza ukawa mgumu sana kupatikana. Ongea na wanasimba ili mechi hizi tano ziwe na nafuu na afueni kwao.
Kwanza niwaambie wanasimba ya kwamba msimu kwa upande wetu umekwisha.
Tumeshapoteza kila kitu. Tusijipe matumaini ambayo baadaye yatakuja kutuumiza roho. Tukubali tu ya kwamba kwetu mambo safari hii hayajakuwa mazuri, tumepoteza kila kitu kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo ni vema kila mwana Simba akaliweka hilo akilini, asianze labda itakuwa mechi atapoteza, mechi bao atafungwa. Tusijiingize kwenye hiyo pressure, tukubali tumekosa msimu huu, tumepoteza kila kitu msimu huu, lakini mechi tano za mwisho shabiki wa Simba unakuja uwanjani kuja kuenjoy tu kuiona timu yako, lakini usiwe na matarajio makubwa. Lakini sisi kama Simba malengo yetu ni kushinda michezo hiyo, kwa sababu lengo la kwanza la Simba ni kushinda kila mchezo, uwe wa kirafiki, uwe wa kimashindano, uwe wa kutafuta njaa ili ukale vizuri. Lengo ni kupata ushindi. Kwa hiyo mechi tano ambazo zimesalia ni mechi za kwenda kupata ushindi. Tuna Mbeya City pale, alituumiza nyumbani kwao pale Sokoine Mbeya. Kwa hiyo anakuja hapa nyumbani kwetu, tuje tumlipizie kisasi ili naye amalize msimu akiwa na machungu ya kuadhibiwa na mnyama Simba. Kuna Mtibwa Sugar hapo, naye alitusumbua nyumbani kwao kwenye pori kule la Manungu. Umefika wakati kuja kumwadhibu ili aone uchungu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna mechi hapa ambazo ni lazima tupate ushindi kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo kilichobaki kwetu wana Simba ni furaha tu ya kuiona timu yetu inashinda, lakini hatupigani chochote.
Semaji, ilikuwa saa 7 mlikuwa mkitangaza usajili, ikifika saa 7 fulani anatajwa mchezaji fulani. Haya yanaanza lini? Saa 7 itakuwa vile vile, itakuwa saa 10 ama saa ngapi?
Yeah, tutakuja na approach tofauti na approach nzuri sana na approach ya kisasa sana ya kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo wana Simba wakae kwa kutulia, kila mchezaji atakuwa na namna yake ya kumtambulisha. Kwa hiyo wana Simba wakae wasiwe na wasiwasi, lakini lini itaanza tusubiri kwanza, kocha mpya aje, kocha wa dunia aje, alafu tuingie sokoni sasa tuwalete watu wataanza kutambulishwa moja baada moja. Tunafyatua watu wa kutisha, yani kuna beki mmoja huyo Inonga mara 4.
Anakuja kuongezeka pale.
Inakuwa ni hatari.
Sasa anatoka nani?
Atoki mtu hiyo kaka. Hii ni kama jeshi, unachukua kila silaha.
Beki wa ndani ya nchi nje
Hata najua ile ni hatari.
kuliko Inonga.
Ni hatari. Nchi itakuja kuvunjika vipande viwili.
Itageuka vipande viwili, kipi na kipi? Cha kulia na kushoto ama cha juu na chini?
Magharibi na mashariki.
Sawa. Semaji, mnaongoza huko kwenye nani zaidi? Wanasimba wanapiga kura sana, wanasimba wanajitoa sana licha ya kukosa vitu vingi hapa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho, lakini bado wanaongoza. Unajisikiaje na niambie kipi kina boost hii?
Wanasimba wamepoteza kila kitu msimu huu, lakini hawajaipoteza timu yao, na ndio maana wanaendelea kuiunga mkono timu yao. Na hii kampeni ukitazama juu juu unaweza kuona kama kitu fulani cha hovyo hovyo hivi, lakini unakwenda kupima ni aina gani ya mashabiki uliokuwa nao. Katika nyakati kama hizi ambazo timu imepoteza kila kitu, imetoka kufungwa na mtani kwenye mechi ya nusu finali, watu waliumia, watu walilia, watu waliumizwa mioyo yao, lakini unakuja kuwaletea kampeni ya kuipigia kura timu yao, kuichangia timu yao, watu wananyanyuka, wanakuja kuiunga mkono timu yao. Tafsiri yake ni kwamba Simba tuna mashabiki very exceptional, tuna mashabiki wenye ubora wa kiwango cha hali ya juu, tuna mashabiki wenye mapenzi makubwa na timu yao, na kupitia programu hii ya Nani Zaidi ndiko ambako unaweza kubaini hatuna mashabiki oya oya, hatuna mashabiki wenye kutegemea klabu iwafanyie kitu. Tuna mashabiki ambao wenyewe wako tayari kuifanyia kitu klabu yao. Kwa hiyo sisi kama Simba, programu hii imetufundisha kitu kikubwa na imetuonesha kwamba tuna watu wanatuamini, wanatupenda, na hivyo sisi kama viongozi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaitafuta furaha ya mashabiki wetu, tunaitafuta furaha ya watu wetu, ili mwisho wa msimu waondoke kwa furaha, kwa sababu wao wametuonesha kwamba wako pamoja na sisi, wako pamoja na timu yetu. Si jambo dogo. Unaweza kuiona 1000 ni ndogo, lakini Swala la mtu kuamua kufanya mchakato, akaingiza namba ya kampuni, akapiga, akaipigia timu kura timu yake, ni mapenzi makubwa ambayo sisi kama viongozi yametufariji pakubwa. Tunaongoza, yes, tunafurahi, tunaongoza kwa sababu tuna aina ya watu bora, lakini vile vile hii inakwenda kukupima wakina nani wana uwezo mkubwa wa ushawishi. Tumewaacha mbali kwa sasa hivi. Hii maana yake ni kwamba Simba tuna uwezo mkubwa wa ushawishi na uwezo mkubwa wa kuambia watu wetu vitu na wakafata. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaongoza, tunafurahi, lakini kama haitoshi, leo Ijumaa ni siku ya kitaifa ya kupiga kura. Kila mwana Simba aungane na wana Simba wenzie duniani kote kupiga kura. Kama umeshapiga kura basi si mbaya ukarudia, lakini kama haujapiga kura hakikisha Ijumaa ya leo isikupite pasina kupiga kura. Kwa sisi kama Simba tumeshaweka wazi mipango yetu juu ya kura hizi, juu ya fedha hizi, tunakwenda kuiendeleza Bunju yetu. Tunataka tuifanye Bunju yetu iwe ya kisasa zaidi. Tunataka kuifanya Bunju yetu iwe bora zaidi. Sisi Simba Sports Club ni miongoni mwa timu chache sana Tanzania hapa ambao wanamiliki uwanja wao wa mazoezi. Ukiachilia mbali Azam FC wa pili ambao wanamiliki uwanja mzuri wa mazoezi ni sisi mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo na kwenda kuiboresha Bunju pale, na kwenda kuifanya Bunju iwe ya kisasa sana. Nataka tuzungushie ukuta pale ili wachezaji wetu wakiwa wanafanya mazoezi ndani wawe comfortable. Unajua kuna wakati wachezaji wana masiara yao, unajua ile mtu anaweza akamkimbiza huyu akamfanyaje. Sasa watu wakiwa wanaangalia mazoezi kwa kiholela, wachezaji wanakosa ule uhuru wao. Na kuna wakati mwalimu vile vile ana mipango yake ya kisirisiri ya kitaalamu anataka kuifanya ya kiufundi, umeongea neno vizuri, inashindikana kwa sababu watu wanatazama mazoezi kiholela na hujui kati ya wale ambao wamekuja pale nani mwema nani ni samjo.
Kiufundi.
Kwa hiyo nazungusha ukuta huo ili watu Simba afanye mazoezi kwa amani na raha. Lakini vile vile tunajenga hostel zetu za kisasa sana pale pale Bunju. Itakuwa ni hostel kwa ajili ya senior team, hostel kwa ajili ya timu ya wanawake kwa maana Simba Queens na under 20. Kwa hiyo hii miradi yote itafanikishwa na wanasimba wenyewe. Tumechoka kupanga, tumechoka kukodi, tumechoka kuhamahama. Ndio maana nataka tutengeneze vitu vyetu wenyewe. Tujitofautishe na wengine ambao wanafanya mazoezi uwani kwa mtu. Sisi tunakwenda kufanya mazoezi katika sehemu yetu tena iliyokuwa bora. Kuna timu mpaka hii leo hawana hata uwanja wa mazoezi. Ni aibu kwa kweli na inaumiza.
Semaje? Mimi nimemaliza. Nataka nikuchanganye kidogo. Nikuchanganye?
Karibu.
Nikuchanganye? Kuna ile jezi yenu ile ya Simba ile. Kuna logo pale. Ile logo ile kwa haraka haraka ukitazama ile unaona vitu vingapi pale kwenye logo? Tazama pale unaweza ukanipa vitu vinne hivi vitano hivi.
Ile jezi ya mnyama ile ya nini?
Ile logo ya mnyama ile.
Ile ina kwanza ina Simba mwenyewe.
Mnyama ambaye alibadilishwa. Zamani alikaa kina nina nini kimkia, sasa hivi kamtoa mkia. Nasema abaki vichwa.
Yule kuna mnyama mwenyewe, lakini kuna 1930 na kuna mwaka pale ambao Simba Sports imeanzishwa 36, alafu kuna rangi nyeupe na rangi nyekundu.
36 ile. Kuna kingine pale?
Umekiona wewe?
Hakuna.
Kwa haraka haraka ni hivyo.
Hapa na hapa kwenye kola.
Hapa kuna Vunja Bei. Yes.
Na huku?
Kuna hapa hii mistari hapa ni Vunja Bei imeandikwa.
Aha, yote miwili. Basi semaji, mimi nashukuru, lakini huku kuna ile sijui Mo Sports ile.
Mo Sports ndio.
Sio Vunja Bei tena.
Sawa.
Umekubali? Nimekuchanganya sijakuchanganya?
Ilikuja.
Lakini nimepotea.
Ikakataa.
Mimi nikushukuru wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Naitwa Lwatan Abdulaziz, habari njema pia kutoka Vunja Bei Mabingwa. Bwana Vunja Bei pia ni mdhamini wa Mpenja TV.
Yes, na niwaambie wana Simba wakae mkao wa kula. Vunja Bei safari hii anakuja na jezi za hatari. Najua msimu huu, yes, msimu huu ambao unamalizika, Simba ndio timu tuliokuwa na jezi nzuri kuliko timu zote Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika. Lakini safari hii Vunja Bei Anakwenda kufanya kufuru, jezi za hatari anakwenda kutengeneza. Ni mkawa kula tu, andaa hela yako shabiki wa mnyama.
Asante.
Asante sana.
Basi habari nyingine ni kutoka kwa Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kutengeneza mabingwa wa kuuza malori aina ya FAU na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao habari njema kutoka kwa Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi Buguruni Chama ndipo ambapo wanapatikana, wafuate pale. Lakini pia wanakupatia huduma ya mabati, mbao, nondo na kadhalika. Wafuate tu, watakuhudumia vizuri kwa sababu bei yao ni elekezi kwa kila Mtanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, kama nilivyokuambia hapo awali, na Mapembe Lokago. Mwenzangu ni Albert Mringo, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Konta.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.